My brothers and sisters,
Kaka zangu na dada zangu, tumetoka kushiriki vipunde katika kusanyiko la kiroho, zoezi ambalo linaweza kufuatiliwa kwa kurudi nyuma hadi kwenye Biblia, wakati Israeli wa kale walipokusanyika kuona uwepo wa Bwana na kusherekea baraka zake. Tuna bahati kuishi katika wakati ambapo zoezi hili la kale limerejeshwa kupitia Nabii Joseph Smith. Ninawasihi mwandike katika shajara zenu binafsi kile ulichokisikia kuhusu tukio hili takatifu ambapo wewe umehusika. Hivi majuzi tulimpa mkono wa buriani rafiki yetu mpendwa na nabii Rais Thomas S. Monson. Ingawa sisi wote tunamkosa, tunazo shukurani za dhati maana Bwana amemuita nabii mpya, Rais Russell M. Nelson, ili kuliongoza kanisa lake. Katika njia ya utaratibu sasa, tumeanza sura mpya katika historia ya kanisa letu. Ni zawadi ya thamani kutoka kwa Mungu. Wakati kila mmoja wetu alipomkubali Rais Nelson kwa mikono yetu iliyoinuliwa juu, tulisimama kama mashahidi mbele ya Mungu na kutambua kama mrithi halali wa Rais Monson. Kwa mikono yetu iliyoinuliwa, tuliahidi kutii sauti yake anapopokea maelekezo kutoka kwa Bwana. Bwana anasema, nawe utaiangalia maneno yake yote na amri ambazo atazitoa kwenu kadri anavyozipokea. Kwa neno lake mtalipokea kama vile linatoka kinywani mwangu, katika uvumilivu na imani yote. Nimemfahamu nabii rais wetu mpya kwa zaidi ya miaka 60. Nimehudumu pamoja naye katika akidi ya 12 kwa miaka 33. Na mimi ni shahidi kwamba mkono wa Bwana umekuwa ukiyatayarisha ili awe mtume kiongozi na nabii ili kusimamia funguo zote za ukuhani hapa duniani. Na kila mmoja wetu amkubali kikamilifu pamoja na ushauri wake na kufuata ushauri wao. Pia tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu Mzee Gong na Mzee Soares kama washiriki wa akidi ya mitume 12. Baada ya ufufuko wa Yesu, tukio ambalo lilisherekea wikendi hii tukufu ya Pasaka, aliwatokea wanafunzi wake na akasema, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Tazama tendo hili la pande mbili. Mungu anamtuma mwanawe, mwana anawatuma watumishi wake, wanaume na wanawake, kumalizia kazi yao. Tusishangae kujua ya kwamba wale watu waliopewa wito kufanya kazi ya Bwana sio wakamilifu katika hali ya kibinadamu. Hadithi katika maandiko zinaeleza matukio kuhusu wanaume na wanawake ambao wamepewa wito na Mungu kufanikisha kazi muhimu. Wana na mabinti wazuri wa Baba yetu wa mbinguni walioitwa kuhudumu katika majukumu yao kanisani, wanaojitahidi kufanya vyema, lakini hakuna yeyote ambaye ni mkamilifu. Hilo pia ni kweli kwetu sisi. Kwa sababu ya hali halisi ya udhaifu wetu wa binadamu na kasoro zetu, ni jinsi gani tunaweza kusonga mbele katika kutoa msaada na kumkubali kila mmoja? Inaanza na imani ya kweli, imani dhati katika Bwana Yesu Kristo. Imani katika Mwokozi ni kanuni ya kwanza ya mafundisho na Injili ya Kristo. Miaka kadhaa iliyopita nilitembelea nchi takatifu. Nilipopita kando ya mmea wa mharadali, mkurugenzi wa kituo cha Yerusalemu cha BYU aliniuliza kama nilikuwa nimewahi kuona punje ya haradali. Sikuwahi kuona, kwa hiyo tulisimama. Alinionyesha mbegu kutoka kwenye mmea wa mharadali. Kwa ajabu zilikuwa ndogo mno. Kisha nikakumbuka mafundisho ya Yesu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana Kwenu. Ikiwa tutakuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, Bwana anaweza kutusaidia kuondoa milima ya kukata tamaa na shaka katika majukumu yaliyo mbele yetu, huku tukihudumu na watoto wa Mungu, ikiwa ni pamoja na wanafamilia, washiriki wa kanisa na wale ambao bado hawajajiunga na kanisa. Kina kaka na kina dada, maisha inaweza yakajawa na imani, shangwe, furaha, tumaini na upendo wakati tunapokuwa na kiasi kidogo kabisa cha imani ndani ya Kristo, hata punje ya haradali ya imani. Mzee George A. Smith alikumbuka mawaidha ambayo Nabii Joseph Smith alimpa yeye. Aliniambia kuwa kamwe nisije kata tamaa licha ya shida zozote zinazoweza kunizingira. Ikiwa nitazamishwa katika shimo la kina zaidi la Nova Scotia na milima yote ya Rocky kushindiliwa juu yangu, sipaswi kukata tamaa, bali nivumilie na niwe na imani na niendelee kuwa jasiri, na nitaibuka juu ya rundo hilo mwishowe. Tunapaswa kukumbuka tamko la Paulo, na yaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Kufahamu hili kinapaswa kiwe kipawa cha thamani kutoka kwa Mungu. Kuongezea kwenye zawadi nilizotaja, ziko nyingine mno kwa sasa, zinatangulia tu baadhi yake. Zawadi siku ya Sabato, sakramenti, kuwatumikia wengine, na zawadi isiyo na kifani kutoka kwa Mungu wa Mwokozi wetu. Nguvu ya siku ya Sabato ni kuwa na uzoefu kanisani na nyumbani kwa furaha, shangwe na joto la kuhisi Roho wa Bwana bila kuzuiliwa na kitu chochote. Wengi wanajiruhusu karibia kuishi katika mtandao kwenye vifaa vyao vya kisasa, skrini zikimulika nyuso zao mchana na usiku na vyombo vya kusikilizia masikioni mwao vikizuia sauti tulivu ndogo ya Roho. Ikiwa hatutapata muda wa kupumzika, tunaweza tukakosa nafasi ya kusikia sauti ya yule aliyesema, tulieni na jueni kuwa mimi ni Mungu. Sasa hakuna ubaya katika kutumia kwa manufaa yetu hatua za teknolojia zilizotiwa mwongozo wa kiungu na Bwana, lakini lazima tuwe na hekima katika matumizi yake. Kumbuka zawadi ya siku ya Sabato. Baraka ya kupokea sakramenti kamwe isigeuke kuwa kitu cha kawaida au kitu ambacho sisi hufanya katika mkutano wa sakramenti. Ni dakika tu 70 katika wiki nzima ambapo tunaweza kupumzika na kupata amani zaidi, shangwe na furaha katika maisha yetu. Kupokea sakramenti na kufanya upya maagano yetu ni ishara yetu kwa Bwana kwamba daima tunamkumbuka. Upatanisho wake ni zawadi ya neema kutoka kwa Mungu. Heshima ya kuwatumikia watoto wa Baba wa mbinguni ni nafasi ya kumfuata mwanawe mpendwa kwa kutumikiana. Baadhi ya nafasi za huduma ni rasmi katika familia, wito wetu wa kanisa na kushiriki kwetu katika taasisi za huduma za jamii. Waumini wa kanisa, wanaume na wanawake, wasisite ikiwa wana hamu kugombea viti vya utumishi wa umma katika nyanja zozote serikalini, popote wanapoishi. Sauti zetu ni muhimu leo na ni muhimu katika shule zetu, miji yetu na mataifa yetu. Pale ambapo demokrasia ipo, ni jukumu letu kama washiriki kuwapigia kura wanaume na wanawake wenye maadili mema ambao wako radhi kuhudumu. Nafasi nyingi za kutoa huduma sio rasmi, bila kupangiwa na huja tunapowaendea wengine na kukutana nao katika safari ya maisha. Kumbuka Yesu alifundisha mwanasheria kwamba tunapaswa kumpenda Mungu na jirani yetu kama vile tunavyopenda nafsi zetu, akitumia Msamaria mwema kama mfano. Huduma inafungua dirisha ambalo kupitia kwake tunaelewa maisha na misheni ya Kristo. Alikuja kutumikia kama maandiko yanavyotufundisha, Kwa maana Mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Petro yawezekana kuwa alitoa maelezo yaliyo bora zaidi juu ya huduma ya Mwokozi katika mwili wenye kufa kwa maneno matano wakati aliposema kuhusu Yesu, akazunguka huko na huko akitenda kazi njema. Bwana Yesu Kristo ni zawadi ya thamani kubwa zaidi kati ya zawadi zote kutoka kwa Mungu. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Nefi aligusia umuhimu wa Mwokozi wetu alipotamka, na tunamzungumza kuhusu Kristo, tunafurahia katika Kristo, tunahubiri kuhusu Kristo, tunatoa unabii kuhusu Kristo na tunaandika kulingana na unabii wetu, ili watoto wetu wajue asili ya kutegemea msamaha wa dhambi zao. Ni lazima tumfanye Kristo awe kiini cha maisha yetu nyakati zote na kila mahali. Tunapaswa kukumbuka ya kwamba jina lake ambalo linaonekana katika sehemu zote za kuabudu, tunabatizwa katika jina lake na tunathibitishwa, kutazamwa, kupokea endowment na kuunganishwa kwenye ndoa katika jina lake. Tunapokea sakramenti na kuahidi ya kwamba tutajichukulia jina lake juu yetu na kuwa Wakristo kweli. Hatimaye tunaombwa katika maombi ya sakramenti daima kumkumbuka. Tunapojitayarisha kwa ajili ya Jumapili ya Pasaka hapo kesho, na tukumbuke kwamba Kristo ni mkuu. Yeye ni hakimu mwenye haki, mwombezi wetu mwaminifu, mkombozi aliyebarikiwa, mchungaji mwema, Masia mwahidiwa, rafiki wa kweli na zaidi na zaidi. Kwa kweli yeye ni zawadi ya thamani kwetu kutoka kwa Baba. Katika ufuasi wetu tunayo mahitaji mengi, maswali na majukumu. Hata hivyo, baadhi ya shughuli ni lazima daima ziwe kwenye kiini cha uamini wetu wa kanisa. Kwa hiyo Bwana anaamuru, uwe mwaminifu, simama katika ofisi ambayo nimekuteua, wasaidie wadhaifu, inyoshe mikono iliyolegea na uyaimarishe na magoti yaliyo dhaifu. Hii ni kanisa katika vitendo. Hii ni dini iliyo safi. Hii ni Injili katika hali yake halisi tunapowasaidia. Inua na kuwaimarisha wale walio na mahitaji ya kiroho na ya kimwili. Kufanya hivyo kunahitaji sisi kuwatembelea na kuwasaidia ili kwamba shuhuda zao za imani katika Baba wa mbinguni na Yesu Kristo na upatanisho wake ziwe kutia nanga mioyoni mwao. Mungu atusaidie na atubariki tuweze kuthamini uumini wetu katika kanisa lake lililorejeshwa. Naomba tujawe na upendo kwa watoto wetu wa Baba wa mbinguni na tuweze kuona mahitaji yao na tuwe tayari kujibu maswali yao na wasiwasi wao kuhusu Injili katika njia zilizo wazi na karimu ambazo zitazidisha uelewa na kuthaminiana. Natoa ushahidi wangu kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wetu. Kile tutakachofundishwa katika huu mkutano mkuu kinatujia kwa mwongozo wa kiungu kutoka kwa mitume na manabii, kutoka kwa viongozi wakuu wenye mamlaka na akina dada viongozi ambao ni maafisa wakuu wa kanisa. Na furahi na amani ya Mungu iwe na kila mmoja, ni maombi yangu katika jina la Yesu Kristo. Amina.